Leo katika tiba za asili tutazungumzia umuhimu wa tunda la stafeli katika tiba za asili. Naona stafeli, kwanza kabisa, wengi ambao wanalitumia hawajui umuhimu wake, lakini ukweli ni kwamba stafeli limekuwa ni tunda ambalo linatibu matatizo mengi sana katika mwili wetu. Kwanza kabisa, hutoa nafuu ya kipanda uso. Kirutubisho aina ya riboflavin kilichomo kwenye stafeli husaidia kutoa nafuu kwa ugonjwa wa kipanda uso. Kwa hiyo kama una ugonjwa wa kichwa aina ya kipanda uso, ukitumia stafeli basi moja kwa moja utapona kabisa tatizo hilo hapo. Na pia husaidia kuzuia ugonjwa wa anemia. Kama una ugonjwa wa anemia, madini ya chuma yaliyomo kwenye stafeli hufaa sana katika kuzuia ugonjwa wa kukauka damu mwilini. Yaani anemia ni ule ugonjwa wa kukauka damu. Kwa hiyo kama damu yako inakauka ukatumia stafeli, basi utapata yale madini chuma ambayo yatausaidia mwili kutengeneza damu kwa wingi na damu isikauke. Pia hutibu magonjwa ya ini. Naona juisi ya stafeli inajulikana kwa uwezo wake wa kutibu matatizo kwenye ini na uvimbe katika kibofu cha mkojo. Kwa hiyo kama una tatizo kwenye ini au katika kibofu cha mkojo ukatumia tunda la stafeli, moja kwa moja ini lako litapona kabisa. Na pia huimarisha mifupa. Unaona stafeli ni chanzo kizuri cha madini ya kopa na calcium, virutubisho ambavyo huwa muhimu kwa ukuaji wa mifupa. Matatizo mengine yanaweza kudhibitiwa na stafeli ni pamoja na kuumwa miguu. So kama una matatizo ya miguu ukatumia stafeli utapona kabisa. Maumivu kwenye jointi, mwili kukosa nguvu na matatizo mengine pia stafeli linayatibu. Majani, mizizi, magamba nayo ni dawa. Kwa hiyo magamba ya stafeli ukiala, mbali na tunda lenyewe kuwa na faida lukuki. Ona miti ya mizizi, majani na magamba yake ni dawa ya magonjwa mbalimbali. Ona unywaji wa maji yaliyotengenezwa kutokana na majani ya mastafeli hutibu magonjwa ya ngozi, pia chunusi na uvimbe mwilini. Kwa hiyo kama una uvimbe mwilini, una ugonjwa wa ngozi, ukatumia stafeli utapona. Ona maji ya majani ya mastafeli pia hutibu ugonjwa wa kuhara. So kama una ugonjwa wa kuhara ukatumia maji yake yale ya stafeli na majani yake, basi utapona. Pia kukohoa, kuvimba miguu na mapunye kichwani. Aidha, maji ya majani ya stafeli yamethibitika kushusha kiwango cha sukari mwilini. So yale maji yake yale, kama una kisukari, yanasaidia kushusha kisukari. Safi, karibu.
Umeniingilia hii ngozi.
Sawa.